Machi 7 mwaka 2025 katika eneo la Clock Tower zilikuwa zinaliwa nyama za bure ambazo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alitangaza kwamba nyama hizo zitaliwa bure na watu walifurika wengi kwa ajili ya kula nyama hizo. Inaelezwa kwamba ng'ombe zaidi ya 400 zilichinjwa, lakini nyama za wanyamapori wengine mbalimbali pia zilikuwepo katika eneo lile, na mmoja ya watu ambao siku hiyo walienjoy sana ni huyu jamaa kutokea hapa Arusha.
Ratiba jana yenyewe ilikuwa ni fulu fulu, yenyewe ni kweli. Ni balaa. Ilikuwa ni kweli maana yenyewe manyama ndio umekula mpaka yenyewe ukiangalia hivi yenyewe tena kutafuna uwezi. Ni kweli. Lakini hiyo fujo ilikuwa yenyewe ni balaa. Kula unakula lakini sasa kuipata ndo changamoto. Kwa hiyo tulipitia changamoto lakini nyama kama ni nyama tumekula yenyewe, hii ni ile baridi yenyewe ni baya tu.
Hebu tuambie kwanza ilikuwaje siku yako, na labda ulikula popote au ulisema utaenda kula pale? Hebu tuanzie hapo.
Kula siwezi tegemea kula pale. Kula nishakula nilipotoka zangu jobu vile. Kuingia pale kitu kilichonipeleka ni ule mziki yenyewe. Kuingia kwenye ule mziki kwenye nyama Yesu unajua yenyewe elimu. Nyama elimu. Kwa hiyo kwenye ile manyama pale hivi tukabidi tujisevie style fulani vya aminifu. Nyama ilitoka saa 3. Ilipofika saa 3 alikuwa anatembeza na fulani hivi jaba fulani hivi yenyewe ni kweli huyo jaba. Hiyo jaba maputo yako kama 4. Kienda hivi kiinama hivi kwanza nyumba hapo unakutana na hizo faru. Kama wewe sio kamanda vita huwezi yenyewe kula hiyo nyama. Huwezi kula hiyo nyama lakini kutokana zenyewe ni makamanda. Tumeweza kula hiyo nyama kiromba. Lakini kwa mateso mbwa yenyewe si unajua tena. Niliotea yeye kwenye harakati moja mbili si utafutaje yenyewe ilikuwa ni vita ni ukurugaje. Ndio hivyo da bless yenyewe nimejaza begi yenyewe asubuhi na nimeamka na yoga kubwa. Ni kweli.
Kwa hiyo ulikula pale pale alafu nyingine ukabeba asubuhi ukala na ugali au ilikuwaje?
Nguzo kubwa ambayo yenyewe panya mbwa ruki. Ilikuwa ni kweli. Kiukweli yenyewe ilikaa uji maana. Kwa kweli tumeburudika nyuma mziki kuanzia night hadi asubuhi. Watu ndo wakaja tukang'oa zetu na mambo yetu.
Wewe uliingia saa ngapi na uliotoka saa ngapi?
Mimi niliingia saa 10 mchana nikatoka saa 10 jioni.
Baada ya kutoka ulienda wapi?
Baada ya kutoka eneo nilirudi zangu magetoni.
Baada ya hapo
Baada ya hapo hivi ndo naendelea na mbishembishe zangu kama da.
ambie nyinyi mlitoka nyumbani mlikuwa watu wangapi, na labda wewe unaishije nyumbani kwako?
Yaani mimi kama mimi yenyewe nimetoka Bowman. Sijatoka na mtu wote, nimetoka kwenye mbishembishe zangu za ufundi. Nimemaliza hivi ufundi nimefunga ile saa 10 kazi imewahi kuisha. Natoka hivi nikakutana naye barabarani kama Riziki Road. Riziki Road yenyewe yeye ni ajeni gani yenyewe mziki yenyewe square. Ruka kwanza, ruka kwanza, ruka kwanza, ruka kwanza kwenye 1 na 2 nasikia manyama ananukia. Nyama kunukia ikabidi nizisubirie. Maana nyama elimu yenyewe tunajua ni adimu afu naambiwa sio mnyama mmoja amechinjwa, ni wanyama karibia 400. Kwa hiyo ni kweli tukasikilizia kwa tumekula nyama lakini kwa masumbuko kupata yenyewe nyama ilikuwa ni kweli. Lakini ni hivyo hivyo jana bless tumepata mpaka yenyewe za kuamkia nazo asubuhi na kunywa na chai yeye yenyewe tu ni mbaya.